Wa Jugo Media. Leo nipo katika chuo cha CBE. Nataka niulize swali moja tu ambalo nadhani ni swali la kuchanganya watu akili zao tu, halina maana yoyote. Lakini swali la leo nauliza kwamba katika kundi la wanafunzi wa Yesu hakukuwa na mwanafunzi wa kike hata mmoja, lakini sasa hivi wanafunzi wa kike ni wengi. Kwa nini? Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Yesu alikuwa na wanafunzi, si ndio? Lakini hakuwa na mwanafunzi wa kike hata mmoja. Sasa mimi nashangaa kwa nini sasa hivi wanafunzi wa kike wapo?
Kumekucha, kumekucha.
Sasa hivi elimu ya sasa hivi si ni elimu, kwani ile ilikuwa ni elimu?
Si alikuwa na wanafunzi, kwa nini wanafunzi ni msemo kuwafundisha watu? Na alikuwa na wanafunzi wa kike. Maana wanafunzi wanakosea kuwa wa kike.
Mage hapo kwanza ncheke.
Kwa nini wanafunzi wa kike wapo?
Ni haki mtu kusoma na imeandikwa kama huwezi kuishi bila elimu.
Kwa hiyo Biblia imeandika mtu hawezi kuishi bila elimu.
Ndio.
Yesu alikuwa na wanafunzi, lakini katika wanafunzi wake hakuwa na mwanafunzi wa kike. Sasa kama Yesu hakuwa na wanafunzi wa kike, kwa nini sasa hivi wanafunzi wa kike wapo hata chuo, vyuoni, shuleni, kila mahali wanafunzi wa kike wapo, lakini Yesu hakuwa na wanafunzi wa kike?
Alikuwa na wale watu wale disciples ambao alikuwa nao 12. Na wao walikuwa wanaonyesha dhahiri kwamba yaani kwa ufupi ni kwamba wanaume kwanza ndio walikuwa wanaonekana kama ndio watu ambao
Wanatakiwa wasome.
sio kusoma.
Wanatakiwa wasome.
Ndio kwanza wanaume ndio walikuwa wanapewa priority, yani priority kubwa sana ya kusoma. Kwa sasa imechanganyikana, lakini zamani walikuwa wanapewa nini? Wanaume wasome.
Wanaume. Kwa sasa kama Yesu mwenyewe anaona kabisa wanaume ndio wanatakiwa wasome, kwa nini wanawake wanasoma sasa hivi?
Ni kwa sababu tu ya mabadiliko
Mabadiliko ya hali ya hewa.
ya dunia yani kwa ujumla.
Unajua kabisa Yesu hakuwa na wanafunzi wa kike hata mmoja, si ndio?
Ndio.
Lakini siku hizi tukiangalia kwenye vyuo, shule, wanafunzi wa kike ni wengi. Kwa nini sasa hivi wanafunzi wa kike wapo lakini Yesu alikuwa na wanafunzi wa kike?
Epuka hiyo kabisa.
Tunaanza kuwa na wasiwasi labda wanawake hawatakiwi kuwa wanafunzi.
Yesu Mungu tata wakwa tiki.
Mi nahisi kipindi hicho Yesu anafanyaje? Hakukuwa na mwanamke.
Kipindi hicho Yesu hakuwa na mwanamke.
Ndio.
Kwa hata mama yake Yesu alikuwa mwanaume.
Hapana. Mwanamke mimi ninavyojua, mimi naweza nikasema kwamba yani labda nahisi sijui niseme.
Wanafunzi wa kike lazima tuwe watakuwa walikuwepo, kwa sababu kuna maneno au maandiko ambayo yanasema mkazae muijaze dunia.
Wanafunzi wa kike wapo lakini Yesu alikuwa hataki wanafunzi wa kike.
Sasa hiyo sababu mbona ni ndogo sana mheshimiwa. Yesu alikuwa ana mambo mazito ambayo yanahitaji watu wenye vifua na wanaume ndio sisi ndio tunaishi. Sasa kwa saizi ya mambo ya saizi sasa wewe sio nakwambia labda nini wanafundisha mambo ya biashara, sio nini na nini, labda uhasibu, engineer, hahitaji hichi, anahitaji akili. Kwa maana alikuwa hataki akili tu, anataka hichi. Sasa mtu akili kumwambia ananimwaga.
Kwa hiyo umbea ndio alikuwa hataki.
Alikuwa hataki umbea na unafiki. Ndio maana nani sio hata nili Petro mwenyewe alizingua kuna muda. Akamkana mwamba.
Wanafunzi wa kike wanahitajika au hawahitajiki? Kwa sababu Yesu hakuwa nao, lakini sasa hivi wanafunzi wa kike wapo. Kwa nini?
Sidhani kama Yesu alikuwa na dhamira hiyo.
Wewe unafikiri ilikuwaje? Kwa nini yeye alikuwa hawapendi wanafunzi wa kike?
Kwa hapo blaza, labda tukiongea na mapasta vizuri wanaweza katuelekeza vizuri.
Lakini wanafunzi wa kike walikuwa hawatakiwi, hawaruhusiwi. Sasa kwa nini sasa hivi wanafunzi wa kike wanaruhusiwa hata kwenye vyuo kama hivi wanasoma?
Hapana, sio kwamba walikuwa hawaruhusiwi. Wanaruhusiwa.
Wanaruhusiwa, mbona hakuwa nao sasa?
Sijajua, lakini wanaruhusiwa, sio kwamba hawaruhusiwi. Kwani kusoma Biblia ni dhambi kwa jinsia nyingine?
Sio dhambi, lakini Yesu hakuwa na wanafunzi wa kike hata mmoja. Yaani kusema wanafunzi wa kike kulikuwa hamna.
Lakini sasa hivi wanafunzi wa kike wapo.
Swala la Biblia na maisha ya kawaida ni tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.